Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi ambao mmeamini, mmelazimishwa juu yenu kufunga kama walivyolazimishwa waliopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo mada inasema tazama mpaka mwisho, andika amin kwenye comment. Ndugu yangu, leo ninakuletea dua. Dua hii ni maalum Muislamu isome kila siku baada salati al-asri. Isome dua hii kila siku baada salati al-asri. Wallahi ladhimu utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia dua hii. Utakwenda kuona maajabu makubwa sana kupitia dua hii. Ni dua ambayo unakwenda kujiombea wewe mwenyewe, unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia yako na akhera yako. Na tuelewane kitu kimoja Waislamu, huu mwezi wa Ramadhani tutumie katika mambo mengi sana. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anayafunga mashetani, ni mwezi ambao milango ya pepo inakuwa iko wazi na milango ya moto inakuwa imefungwa. Ina maana mwezi huu Muislamu ukifanya kheri, basi ile kheri yako unalipwa maradufu. Ukifanya shari, basi shari yako unalipwa maradufu. Milango ya kheri kufunguliwa, maana yake watu wapupie sana kuzifanya kheri nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hiki hakuna kisingizio kwamba baba shetani kanipitia, la. Kipindi hiki wanafungiwa, wanapigwa minyororo wale, kwa maelezo ya Mtume Muhammad kwamba idha jaa Ramadhan, Ramadhani inapokuja, futhat abwabul janna, milango ya pepo inakuwa inafunguliwa, wa ghuliqat abwabun niran, alafu milango ya moto inakuwa imefungwa. Kwa hiyo kipindi hiki milango ya moto imefungwa. Tufanye kheri, tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka nikuletee dua hii Muislamu. Dua hii usifanyie maskhara, isome kila siku dua hii baada salati al-asri. Utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia dua hii. Utakwenda kuona maajabu makubwa sana kupitia dua hii. Ukiiona kama ni ndogo sana, lakini wallahi ina faida kubwa sana. Mimi nitaisoma na nitakusomea na tafsiri yake. Nitaisoma na nitakusomea tafsiri yake. Kwanza nasema Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Hii kama mtakuwa mnasoma watu wengi, na kama utakuwa unasoma peke yako utasema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, fa'fu anni peke yako. Kama mnaanzia mkoa wawili watatu mnasoma, msema fa'fu anna. Alafu nasema waghfir li dhunubi kullaha iqaha wa jillaha awwalaha wa akhiriha sirha wa alaniya. Narudia tena, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. E Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwingi wa msamaha na unapenda kusamehe, basi tusamehe. Wewe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, unapenda kusamehe na tusamehe. Waghfirli dhunubi kullaha, Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu yote. Diqaha wa jillaha, madhambi yangu madogo, madhambi yangu makubwa, Mwenyezi Mungu nisamehe. Awwalaha wa akhiriha, ya mwanzo na ya mwisho, Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye kunisamehe. Sirha wa alaniyataha, madhambi ambayo nimeyafanya kwa siri na madhambi ambayo nimeyafanya kwa dhahiri, watu wakaniona kwamba hii ni dhambi nimeifanya, Mwenyezi Mungu nisamehe. Allahumma aslih li diniyaya alladhi huwa ismatu amri. E Mwenyezi Mungu, nitengenezee dini yangu ambayo ndiyo kinga ya mambo yangu. Wa aslih li dunyaya allati fiha maashi, na Mwenyezi Mungu nitengenezee dunia yangu ambapo humo mimi ndipo napoishi. Allahumma ja'alni fi hadha shahri min almaqburin. E Mwenyezi Mungu nijalie katika mwezi huu niwe miongoni mwa wenye kukubaliwa. Nijalie mwezi huu ni miongoni mwa wenye kukubaliwa. Allahumma urzuqni rizqan wasaa halalan tayyiba, Mwenyezi Mungu niruzuku riziki iliyokuwa pana tena ya halali na iliyokuwa nzuri kabisa ndani ya mwezi huu. Waashfi waafi waashfi waafani, Mwenyezi Mungu nipe afya mimi na unilinde. Wa aqdhi hajati, na Mwenyezi Mungu nakuomba nikidhie haja zangu, shida zangu, matatizo yangu. Hakuna kuyaondosha, hakuna kuweza kunitimizia hayo, bali ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wafarij humumi wa humumul muslimun, na Mwenyezi Mungu niondoshee mimi huzuni, niondoshee mimi ziki, niondoshee mimi sononeko. Na Waislamu wote waondoshee hali kama hiyo. Innaka samiu duai, Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kusikia dua. Dua nzuri sana hii ndugu yangu Muislamu, unaisoma katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Nairudia tena hii dua, na nimesema hapo chini, wewe andika tu amin. Sikiliza mpaka mwisho, andika tu amin kwenye comments hapo, inshallah itakuwa kheri katika hiyo. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni au fa'fu anna waghfir li dhunubi kullaha diqqaha wa jillaha awwalaha wa akhiraha sirha wa alaniyaha wa alaniyataha. Allahumma aslih dunyaya alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha maashi. Allahumma ij'alni fi hadha shahri min almaqburin. Allahumma urzuqni rizqan wasi'a halalan tayyiba wa ashfi wa afani wa aqdi hajati wa farrij humumi wa humumul muslimun innaka samiu duai wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Hiyo ndio dua ambayo ndugu yangu katika imani siku ya leo nilipanga nikuletee nikusomee, na nimesema isikilize dua hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kisha comment hapo chini andika amin. Itakuwa kheri kubwa sana, itapatikana biidhnillahi taala. Ni mwezi huu wa Ramadhani, ni mwezi wa dua, ni mwezi wa kujikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumlilia haja zetu na kumlilia shida zetu. Hakuna kuyaondosha, kuyaondosha ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine la wakati ujao la adhkar na dua. Lakini usiache kufuatilia vipindi mbalimbali vya Kiislamu vinavyoendelea katika darasa za mwezi wa Ramadhani, tunazorekodi katika misikiti mbalimbali. Usiache kufuatilia darasa hizo biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.